Hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya moja ya mchezaji ghali zaidi katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia ndiyo mchezaji ambaye analipwa zaidi kuliko wachezaji wote wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, Stephane Aziz Ki. Tunakwenda kuchimba historia yake kwa kina, lakini pia safari yake ya soka kutoka nchini Ivory Coast mpaka nchini Tanzania, na sasa kiwango chake kimeweza kushuka na mashabiki wengi wa Yanga, lakini pia mashabiki wa klabu ya Simba wanazungumzia kushuka kwa kiwango cha Stephane Aziz Ki. Twende sote mwanzo mpaka mwisho. Jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mtazamaji, na kusihi usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Aziz Ki, jina lake kamili anaitwa Stephane Aziz Ki, alizaliwa mnamo tarehe 6 Machi ya mwaka wa 1996. Hivi sasa ana umri wa miaka 27. Alizaliwa pale Abidjan nchini Ivory Coast, na nafasi ambayo anacheza kiwanjani ni kiungo mshambuliaji. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye aliwika zaidi alipokuwa katika klabu ya ASEC Mimosas. Aziz Ki safari yake ya soka ilianza mnamo mwaka wa 2015 katika klabu ya Sunrock, ambapo aliweza kucheza hapo mpaka mwaka wa 2016, lakini mwaka wa 2017 aliweza kusajiliwa na klabu ya Omonia ambapo alicheza hapo vyema mpaka mwaka wa 2018, lakini mwaka huo 2018 waliweza kumuuza katika klabu ya Nea Salamina ambapo alicheza hapo na klabu ya ASEC Mimosas iliweza kumpenda Stephane Aziz Ki ikaweza kumnunua mwaka wa 2020. Hivyo mwaka 2020 Aziz Ki alikuwa akikipiga katika klabu ya ASEC Mimosas. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye alikuwa akiunda kikosi cha ASEC Mimosas, mchezaji tegemezi, na watu wengi walikuja kumuona Aziz Ki baada ya kuweza kupachika bao maridadi kweli kweli katika mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas, kombe la shirikisho barani Afrika pale nchini Ivory Coast. Hivyo klabu ya Dar es Salaam Young Africans iliweza kumwonea hapo Aziz Ki na kuweza kumsajili kwa gharama kubwa kweli kweli, inafika milioni 600, ambapo akaja nchini Tanzania katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Wao wakaanza kumlipa dau kubwa kweli kweli, ambapo ni milioni 27 za Kitanzania kwa mwezi. Lakini watu wengi wameanza kujaji kwa nini Aziz Ki analipwa pesa yote hiyo, lakini hamna jambo la maana kubwa ambalo analionyesha kwa sasa, baada ya kufanya tukio kubwa katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika pale nchini Tunisia, kuweza kuwapeleka Yanga hatua ya makundi katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kufunga bao moja Club Africain pale nchini Tunisia. Baada ya hapo, mashabiki wengi wanajiuliza kwa nini Aziz Ki ameweza kushuka kiwango. Je, kwa kiwango ambacho unakiona kwa Aziz Ki ni sawa aweze kulipwa kiwango kikubwa cha fedha kuliko wenzake milioni 27? Niandikie hapo mtazamo wako katika sehemu ya comment. Jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mtazamaji wa Best TV, na kusihi usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwile Musa.